Tufanye nini Zoya? Tufanye nini?
Uliga, wewe ni mtoto wa kiume. Wewe ndio tegemeo langu.
Zoya, najua mimi ni mtoto wa kiume, lakini na mimi pia nafanya juu chini, naumiza kichwa, nimechanganyikiwa. Sina tufanye nini?
Uliga, mimi na wazo. Uliga, unaonaje tukamzike Otilila nje ya kijiji hiki bila kujua mtu wote na bila kuona mtu wote?
Vyema. Vyema Zoya, nafikiri tufanye hivyo. Tufanye hivyo, utakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kwa sababu tutaumbuka. Tutaumbuka Zoya katika himaya hii. Tutaumbuka. Naomba tafadhali tufanye hivyo. Tufanye hivyo. Nafikiri usiku unachelewa. Tufanye mapema.
Uliga, usiku wa leo inatakiwa tufanye hivyo.
Sawa.
Nyamaza kulia Oligia. Sasa unapolia mimi nitafanya nini? Wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Najua kama Otilila tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi yetu sisi. Tusahau yote yaliyopita, tuangalie yajayo. Sasa unapolia mimi nifanye nini?
Zoya, naomba utambue kitu kimoja. Maumivu ya moyo hayana mwanaume wala mwanamke. Binadamu yote anaweza kaumia. Anaweza kaumia. Acha niumie Zoya, acha niumie, inaniuma.
Oligia, Oligia.
Inaniuma Zoya Otilila.
Sio kama unaumia wewe peke yako, hata mimi pia inaniuma. Mbona mimi najitahidi eh? Mbona mimi silii? Oligia, nyamaza. Usilie Oligia. Ewe kijakazi gani mtiifu, eleza shida yako.
Samahani mwana wa mfalme alizio tukuka. Bisizia anakaribia kuja siku chache zijazo.
Bisizi ni nani?
Bisizi ni mama Otilila.
Mama Otilila?
Oligia, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie.